Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar, karibuni katika wasaa mwingine tena wa kipindi chako hiki maalum ambapo tutazungumzia kuhusiana na matarajio ya vijana katika serikali ijayo. Ni wakati wa kampeni sasa umewadia ambapo vyama vya siasa vitanadi sera zao katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuchaguliwa, na watapochaguliwa vijana wana matarajio gani? Nao vijana hapa watazungumzia kuhusiana na matarajio yao katika serikali ijayo, na tunao vijana ambao wamejikusanya pamoja, Friend of Mwinyi. Friend of Mwinyi ni taasisi au vijana hao ambao wamejikusanya kwa ajili ya kuzungumzia au kuwashawishi vijana kuwa kitu kimoja na wasifate makundi na baadaye kuingia katika makundi mabaya. Basi tunaye Mohamed Abdallah Hassan ambaye ni kiongozi katika Friend of Mwinyi, na tunaye katibu wa Friend of Mwinyi Fatma Suleiman Sarahan. Karibuni sana. Lakini pia tunaye Isa Saleh maarufu Zenji Boy, ni msanii huyu. Msanii wa nini? Zenji au tarabu, utajua katika kipindi hiki maalum. Lakini kwanza kabisa tuanze kwako Mohamed. Vijana,
Asante,
Friend of Vijana ni kitu gani hasa? Kwa ufupi tu, kisha katibu atatuambia kwa urefu zaidi. Naam.
asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha jina langu watu wamelifahamu. Natoa tu short story na maelezo kuhusu Friend of Mwinyi. Friend Mwinyi ni kundi la vijana tofauti tofauti, vijana wasomi na vijana wenye elimu ya kati ambao wamekuja na nia moja tu, kumuunga mkono mgombea wetu wa urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, na kusema kauli mbinu yao, kijana sema na mwenzio, kesho yetu ni nzuri zaidi.
Asante. Fatma, umesema Friend of Mwinyi. Hebu tufafanulie, mnamuunga mkono Dr. Mwinyi, mnaunga mkono yale mazuri yajayo yanafurahisha? Tuambie ujumbe kwanza.
Kwa upande wetu kama alivyosema mwenzangu kwamba sisi tunamuunga mkono Dr. Hussein Mwinyi, na ndani ya kikundi chetu kuna vijana wenye taaluma tofauti, kuna wanamuziki, kuna wasomi, kuna wafanyabiashara. Lakini sisi kumuunga mkono Dr. Hussein ni kwa sababu kwamba yajayo ni neema tupu, na tunaamini hivyo. Tunaamini mambo yote ambayo ameyasema atayatekeleza, na tuna imani kubwa naye kwa sababu ni kijana mwenzetu.
Kwa nini hasa mkamuunga mkono yeye?
Tunamuunga mkono Dr. Hussein kwa sababu vitu ambavyo atakuja navyo, tumeona ameshazungumza tayari kuhusu swala la ajira, ajira 300,000. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba atakuja na vitu vingi vingi mno, ikiwemo ajira, masuala ya amani ameshazungumza, amezungumza kuondoa tofauti baina zetu Wazanzibari. Kwa hiyo tunamuunga mkono kwa njia hiyo.
Naam, Zenji Boy, wewe ni mwanamuziki. Una muziki gani hasa pengine wa leo au ule wetu sio tushakuwa vijana wa zamani?
Mimi nafanya mziki wa kizazi kipya Zanzibar. Na bahati nzuri nimebahatika kutoka kidogo nje Zanzibar kwenda kutangaza hiyo, na nipo hapa Zanzibar, naishi Zanzibar.
Upo Zanzibar. Na upo katika Friend of Mwinyi.
Yeah, nipo katika Friend of Mwinyi.
Kwa nini uingie katika Friend of Mwinyi?
Okay, nipo katika Friends of Mwinyi kwa sababu mimi ni kijana na sisi vijana tuna matumaini sana na Dr. Mwinyi. Tuna matumaini naye, tukisha kuwa ni kijana mwenzetu, lakini tuna imani atafungua sasa milango ya fursa mingi kwa vijana kuweza kujiajiri, kuweza kufikia sasa ile kiu ya maendeleo. Kwa ndio maana nipo kwenye timu ya Friend of Mwinyi na namuunga mkono kwa 100% na kuzungumza na vijana wenzangu kwa yale mazuri ambayo yataweza kutufikia sisi vijana moja kwa moja, tuweze kumuunga mkono Dr. Mwinyi ili tuweze kuzifikia hizo fursa ambazo, kwa sababu Dr. Mwinyi anahitaji vijana ambao wako na utayari wa kwenda kwenye maendeleo, wasomi, wajasiriamali na kila kijana, manake hasa hasa kijana amegusa sekta tofauti, wazee, lakini na vijana tuna nafasi kubwa sana tukimuunga mkono Dr. Mwinyi, na ndio maana nipo kwenye timu ya Friend of Mwinyi.
Na kwa kupitia pengine huko huko sanaa, kuna kundi kubwa la vijana,
Yes, sana.
mnatumia njia gani?
Tunatumia njia tofauti tofauti. Tunatumia muziki wetu kuweza kuwafikishia elimu, kwa sababu nadhani pia watu wengi wanakuwa wanashindwa, wanakuwa vijana, hasa vijana wanakuwa ni wazito wa uelewa kwenye masuala ya sera, philosophy. Unaona, sasa tunatumia muziki wetu kuelezea kama masuala ya amani, kuhamasisha amani na utulivu, hasa kwenye kipindi cha uchaguzi ambacho tunaelekea. Unaona, vijana wengi wanatumika vibaya na makundi mbalimbali ya baadhi ya watu ambao hawatakii mema nchi yetu, kwa sababu bila ya amani tusingekuweko hapa sasa hivi.
Mko live kabisa mkiwa mna Fatma, sema kuna ujumbe. Tuambie ujumbe, lakini mnapatikana wapi hasa Friend of Mwinyi?
Okay, kwa hiyo kama alivyosema wenzangu, ujumbe wetu ni kijana sema na mwenzio, kesho yetu ni nzuri zaidi. Na Friends of Mwinyi kwa sasa napatikana maeneo ya Mapinduzi Square, yani katika pale Mapinduzi Square ndio ofisi yetu kwa sasa hivi ambayo tunakuwa tupo, na mara nyingi tunapatikana pale na tunapatikana katika pia mitandao ya kijamii tofauti tofauti kama vile WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube channel na website yetu ambayo ukiandika tu Friends of Mwinyi inakuja.
Mnapatikana pale Mnarani, Kisonge hapo. Na mambo gani hasa pengine mnapokutana mnazungumza?
Pale tunapokutana mara nyingi inakuwa tunafanya usajili, lakini pia tunaelezea malengo yetu, yani tunawaelezea wale vijana ambao wanakuja kujisajili kwanza wajue sisi tunataka tufanye nini. Kwa hiyo tunakaa pale tunazungumza nao kwanza, aliyekuwa tayari kujisajili na sisi tunamsajili, tunamuunga. Lakini pia sisi kama viongozi tuliobakia pia tunatumia muda wa pale katika kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafikia vijana wengi zaidi na pia kuweza kufanya vitu vingine zaidi.
Zenj Boy kazungumzia swala zima la vijana wengi wanaingia tu katika makundi bila kujitambua, na wakati mwingine wanasababisha uvunjifu wa amani. Unalizungumziaje swala la amani na matarajio ya vijana katika uchaguzi huu? Naam.
Kama mwenzangu hapa Zenji Boy alivyolielezea kwa umakini sana swala la amani, tumeona kwamba bila amani hatuna maendeleo. Swala la amani ni kitu kizuri sana na ni muhimu sana, special katika kipindi hiki sasa hivi cha tunapokwenda kwenye uchaguzi ambao tuna siku chache tu zimebakia, kwani bila amani hakuna maendeleo yoyote yatakayoweza kupatikana. Kwa hiyo nawaomba vijana wenzangu wote na wasihi sana wasikubali kuchochewa na sera tofauti tofauti au watu, vikundi vya watu kuwachochea ili waweze kufanya kuvunja amani. Tuweze kulinda amani ili tuweze kupata maendeleo.
Zenj Boy, kuna wagombea wengi na wengi wengi vijana, pengine wazee ni wachache, kama wamo, sina uhakika vizuri zaidi.
Naam. Nini? Wapo.
Labda mmewasikiliza na viongozi wengine?
Kwa kweli tunajaribu kufuatilia kwa ukaribu sana sera na hata mitazamo ya viongozi tofauti tofauti ambao wanataraji kuchaguliwa na sisi vijana, kwa sababu sisi ndio wapiga kura kwa asilimia kubwa. Katika kupima kwangu nimeona moja kwa moja hakuna sababu ya kuacha kuto kumsupport Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, sio tu kwa sababu yeye ni kijana pia, lakini falsafa zake zinanivuta moja kwa moja kujikuta mimi ni rafiki wake. Pasi ya kuniambia bana nataka uwe rafiki yangu, najikuta ni rafiki wake na najikuta nalazimika kumsupport kwa sababu ya filosofi zake, na nina imani kwamba atafungua fursa nyingi sana, na sio tu kwa vijana, hata kwa wazee, umenielewa. Kwa hiyo mimi nadhani vijana tujifuatilie kwa karibu zile falsafa za hawa ambao tunataka tuwachague, wana malengo gani na kweli wanaweza kutimiza haya kulingana na mitazamo yao wenyewe walivyo na historia zao. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kumsupport Dr. Hussein Mwinyi kama mimi ambavyo nimeona kwa mtazamo wangu. Yeah.
Naam, Fatma, umesema kuna kundi hili la vijana una wasomi. Wewe hatujakufahamu vizuri zaidi. Hebu tukufahamu, wewe upo kundi gani? La wasanii Wasomi pengine na pengine njia zile ambazo mnaweza kukaa pamoja pengine mkajadiliana midahalo na kadhalika. Naam.
Kwa upande wangu mimi ni katika kundi la wasomi, ni mwanafunzi wa ngazi ya digrii katika program ya public administration.
Wasomi. Naam.
Kwa hiyo ndio tumeona kwamba sio pekee yetu, yani wasomi tunaweza tukafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo lazima tushirikishe na watu tofauti tofauti kama vile wanamuziki, wafanyabiashara, wenye elimu ya kati, sote ni wamoja na sote lengo letu ni moja. Kwa hiyo ndio hivyo.
Umesema kwamba mnawasiliana midahalo pengine mnafanya njia gani ambazo pengine mnazitumia, na pengine hili kundi lipo hapa Unguja tu au limetawanyika kidogo?
Kwa upande wa njia ambazo tunatarajia kufanya ni kuanza na njia tofauti kama makongamano, midahalo ambayo hayo yatafanyika kila baada ya kwenda kwenye kampeni kumsikiliza Dr. Hussein Mwinyi ametuandalia nini sisi wananchi wake. Kwa hiyo tukitoka hapo tunakwenda kukusanya vijana, tunaandaa midahalo, tunaandaa makongamano, kujadili zile sera ambazo amezizungumzia. Lakini pia hili kundi halipo Unguja tu, lipo Unguja na Pemba, na kwa Unguja tuna takriban vijana 800 mpaka sasa, na kwa Pemba tuna takriban vijana 300.
Wote hao mnakutana pengine katika ile mitandao ya vijana zaidi. Mohamed, katika kundi lenu hili ni vijana hawa wasomi, wasanii pengine na wenye taaluma mbalimbali, wafanyabiashara, wote mpo kitu kimoja.
No.
Labda ungetuambia tu kuhusiana na vijana wanaingia katika makundi, vyama vipo karibu 17 vilichukua fomu mwaka huu ambavyo vitaingia. Kuna ushabiki wa vyama huku au hakuna ushabiki wa vyama vyote? Naam, wana nafasi gani katika vijana hao?
Asante sana ndugu mtangazaji, katika kundi hili la Friends of Mwinyi sisi hatujaangalia kabisa kwamba lazima uwe chama gani ili uweze kumsapoti Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunazingatia sana utayari wako, kubadilika kwako na kujua sera nzuri za mgombea wetu ili uweze kumsapoti. Ndio maana tukajitolea kabisa kwamba kuweza kwenda kwenye kila kampeni yake tujue zile sera zake nzuri zaidi ambazo zinawavutia vijana ili tuweze kuwafahamisha. Kwa hiyo kwa upande wetu huku sisi hatusemi kwamba lazima uwe chama fulani. Yoyote ambaye anataka anania kumsapoti Dr. Hussein Ali Mwinyi tunamkaribisha.
Mmesema sema na mwenzio, kesho yetu ni nzuri zaidi.
Ni nzuri zaidi.
Mmeona wapi hasa? Sisi tuanze kwa nani? Tuanze kwako Senji Boy.
Okay, kwa sababu asante.
Au umekopia kopia tu yale maneno ya dokta?
Hapana.
Naam.
Asante ndugu mtangazaji kwa nafasi. Niseme kijana sema na mwenzio, kesho yako ni nzuri zaidi, tukiwa tuna maana ya yale mazuri ambayo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anayaahidi hasa kwa upande wa vijana. Manake labda watu kwa kuyapata hayo na kuyajua yatawasaidia kuwa na chaguo sahihi. Na ndo sisi tumesimama na huu msemo tukiamini kwamba mazuri yatakuja sio muda mrefu baada ya kumchagua Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tunahamasisha vijana wengine waungane nasi kwa ajili ya kuitengeneza kesho yetu hiyo ambayo tunaitumania itakuwa ni kesho nzuri zaidi.